Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mwanga, Askofu Chediel Sendoro amekemea vikali mafundisho yanayotolewa yakiwa na mrengo wa kuharibu misingi ya kiimani. Akihutubia wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa 18 wa wanawake wa KKKT ambao umefanyika mkoani Arusha, Askofu Sendoro ambaye amemwakilisha mkuu wa KKKT nchini Askofu Dr. Fredrick Shoo anasema ikiwa jamii itashika mafundisho potofu, ipo hatari ya kujenga kizazi ambacho kitakuwa kimeyumba kiimani na kusababisha maovu yasiyo na kikomo.
Ili kuleta mabadiliko chanya, ninyi wanawake na hata wanaume, lakini kwa ajili ya mkutano huu ninyi wanawake hasa, chagueni kujenga familia zilizo imara. Chagueni kujenga familia zilizo imara, maana tukijenga vizuri hapo kwenye msingi, kwenye familia, kwa hakika mambo yatabadilika. Lakini kuzisimamisha na kuzijenga familia zilizo imara kunahitaji pia kuchagua kuzisimamisha familia zetu vizuri katika imani na maadili kupitia neno la Mungu linalofundishwa kwa usahihi. Ndiyo njia peke yake inayoweza kuleta mabadiliko chanya. Tujenge misingi ya familia imara. Leo tunaposikia habari za mafundisho mbalimbali, wakati mwingine tunaona kwenye baadhi ya clips zinarushwa, unaona watu wanapelekwa mahali wanafundishwa mafundisho ya ajabu. Watu hao ambao wanajiita kwa majina makubwa makubwa wanawalaza watu chini, wanawakanyaga, wanapita juu yao, sehemu nyingine wanachapwa mpaka na viboko. Lakini watu wanachagua hayo, wanaenda wanachagua. Mabadiliko hasi tunayoyaona ya hali ya hewa katika ulimwengu tulionao sasa ni matokeo ya watu waliochagua kuharibu mazingira.
Wito wangu kwa jamii, tuendelee kushirikiana na wanawake. Wanawake tushirikiane na wanaume, wanaume tushirikiane na wanawake. Tuondoe ile dhana ya kushindana. Badala ya kushindana tutafute zaidi kukamilishana.
Na kwa wale ambao wanafanya hivyo wajirekebishe, kwa sababu badala ya kujirekebisha utakuwa unahangaika sana kutafuta hela nyingi kwa ajili ya watoto, kumbe hao watoto unaotafutia hela wameshaharibika tayari kwa sababu ya wewe mzazi kukosa muda wa kukaa nao, kukosa muda wa kuwachukua watoto wako ukaambatana nao kanisani, ukaenda nao hata kwenye vikundi mbalimbali, hata kuwafundisha neno la Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo kwa hili natoa wito kwa wazazi ambao wanadhani kuwa na majukumu mengi sana kwamba ndio kitu bora kwa sasa. Hapana, majukumu tuwe nayo, lakini pia tujue jukumu kubwa pia ni la kulea watoto wetu.
Wanawake ni kweli tumekuwa na changamoto nyingi, tumesababisha maadili pia ya neno la Mungu kuporomoka kwa nguvu, kwa sababu neno la Mungu haliko kwa wingi ndani yetu. Lakini pia tunatamani vitu vya muujiza sana, mafanikio ya haraka.
Wanawake zaidi ya 800 kutoka maeneo mbalimbali nchini wameshiriki mkutano huo ambao unatajwa kuwa na lengo la kuwaunganisha, kusudi likiwa ni kuwajenga na kuwaimarisha kiimani, na ni mkutano ambao hufanyika kila baada ya miaka 4. Ramadhani Mvungi, Azam News.